Jamani, good news, good news. Habari nzuri kabisa kwa Watanzania wote. Tunatangaza kwa mtu yoyote ambaye ataweza kututumia clip au kutuletea ushahidi wa mchungaji yoyote au mkubwa yoyote au kiongozi wa taasisi yoyote ambaye anaitukana serikali au anamtukana Mheshimiwa Rais Mama Samia, tutatoa kuanzia 250,000 mpaka milioni 1. Nafikiri ni dau zuri kuanza nalo hilo kwa hizo clip. Na kuna nawe umekaa unashangaa. Narudia tena, kwa mtu yoyote ambaye atatuletea clip ya mtumishi yoyote wa kitu chochote, taasisi yote, sijui mchungaji, askofu, mkubwa wa taasisi yote ambaye anaitukana serikali, anamtukana Samia, kumkebei, kumdhihaki, tutalipa kuanzia 250,000 mpaka milioni 1, kutokana na of course na ukubwa wa huyo mtu mwenyewe. Nafikiri umeelewa eh? Twende kazini.
Kwa hiyo sasa zikija za zamani au unamaanisha nini?
Za zamani nazungumza ambazo za watu wapya. Za zamani si washajulikana, washashughulikiwa. Nazungumzia mpya.
Okay.
Tumeingia kazini sasa vijana. Ehe. Let's go.
Ongea, wanasemaga ni nyamaze, mwache mume wako aongee. Haya, leo msiongee.
Wazee wa mila na desturi.
Eh, wanawake kama hawaruhusiwi kuongea.
Wanawake haruhusiwi kuongea.
Eh, mwache si mwache mume wako aongee. Haya, nimekuacha ongea leo.
Wanaosema hivyo wanawake wanaume?
Leo ongea. Hawajielewi hao, nishasema wapumbavu wakubwa wamezoea kukaliwa na kutawaliwa. Kwa hiyo
Wanawake hawana sauti.
wao ndio hawana sauti, wajinga wakubwa. Wao ndio wamekubali kutokuwa na sauti. Si Yesu alishakuja akatukomboa, tuko huru.
Eh.
Sasa huyu ambaye anataka kuendelea kutawaliwa, na ndio mafundisho wanayofundishwa huko makanisani, wanaambiwa mwanamke lazima utawaliwe kutokana na mstari wa ule wa 16 Mwanzo 3, lakini mstari wa laana, laana ambayo Kristo alishaiondoa.
Mm.
Sasa hivi wanawake wako huru, wanawake wanaweza kuongoza, na Samia ametuonyesha kwa vitendo kwamba tunaweza kushika nafasi za juu kabisa za madaraka.
Mm.
Sasa yule ambaye anataka kuendelea kukaliwa, na of course bado wapo ni wengi, waendelee na upumbavu wao kukaliwa kaliwa, waendelee kutawaliwa, na bado watatawaliwa sana, na bado watachapwa sana, na bado watapigwa sana. No wonder wanasubiri, wanatafuta wanaume wenye hela, kwa sababu they are slaves. Hawaamini kama wanaweza kutafuta hela zao wao kama wanawake.
Changamoto, changamoto, changamoto.
Eh, wanataka wanaume wenye hela. Huo ni utumwa. Eh, wao bado wanaishi kwenye utumwa, bado wataendelea kugaragazwa.
Okay.
Ulitaka niongee? Ah, nilikuwa nimekuachia uongee. Haya basi.
Ah, ah, sasa
Basi.
mimi nilikuwa nataka usiwagaragaze sana. Naona utakuwa utawagaragaza sana. Na nakumbushia tena.
Nawapa ukweli.
Jamani, tupo serious by the way, we're not joking.
Message sent.
Mtu yoyote atakayetuletea video, sijui recording ya mtumishi yoyote wa kanisa lolote au mkubwa wa taasisi yoyote, sio lazima iwe ya kidini, ambaye anamdhihaki au anamtukana Mheshimiwa Samia au serikali, tunatoa kuanzia 250,000 mpaka milioni 1 cash tukipata huo ushahidi.
Kwani bado wanataka kufungiwa? Kwani bado wanataka kufungiwa? Kwani bado wanataka kufungiwa? Na wewe unataka kuwafungia? Unataka kuwafungia?
Watajua tutakachowafanya. Anyway, sawa, twende. Mimi nataka niongee kitu kimoja muhimu sana. Unajua sasa hivi tunaona watu wengi wanasema no reform no election, eh? Sasa subiri subiri, nataka niwasaidie.
Ah, jamani, hilo hilo nani?
Tunasaidiana. Unajua sisi wote ni Watanzania, tunasaidiana.
Kwanza masuala ya reforms yametoka kwa Rais Samia mwenyewe.
Sasa that's one.
Hao wana copy copy.
So Mheshimiwa Rais alikuja na 4R, si ndio? Alikuja na 4R ambazo ni reconciliation, resilience, reform yenyewe hiyo, then rebuilding. Naona wao wanatumia neno reform pia, labda tuseme kwa Kiswahili kwa wengi ili waelewe. Maridhiano, ustahimilivu, alafu hayo mabadiliko sijui ndio mapinduzi, then kujenga upya. So my issue is naona vyama vingine, sisemi upinzani, maana unajua tunavyozidi kuwaita wapinzani, kinacholeta shida ni kwamba wanafikiri ndio wapinge kila kitu. Kumbe hivi vyama not necessarily ni vyama vya upinzani, ni vyama vingine, sijui umenielewa, sio upinzani, maana upinzani utaanza kujipinga na wewe mwenyewe for no reason at all. Kwa hiyo hivi vyama vingine naona hili swala hawalielewi. Issue ya reforms, mabadiliko, Mheshimiwa Rais muda mrefu ameshaanza kufanya.
Ndio maana wanaitwa wapinzani.
Yeye ndo alikuja na hii miongozo yake, misingi yake ya uongozi wake, hii ndo vision yake, tayari ameshaanza kufanya nini. Mbona hivyo vingi hawavitaji, hawavisemi?
Wao si wanataka madaraka.
Then number two, tukizungumzia reforms, hakuna nchi yoyote duniani ambayo imefanya reforms kwa one year, 2 years, 3 years, 5 years. It takes years kufanya reforms na kubadilisha nchi.
Wao wanataka madaraka.
Sijui umenielewa. Sasa what's my issue is, yani naona wao wameconcentrate kwenye reform ya upande mmoja tu, umeona, ya upande mmoja.
Wanataka madaraka.
Hizi zingine ambazo umeona, hizi zingine ambazo zinaanza kufanyiwa kazi, zimeanza kufanyiwa kazi, Bado hawataki kuzi acknowledge.
Wanatamani kiti cha Samia.
Lakini pia Reforms inachukua miaka mingi sana.
Wanatamani kiti cha Samia.
Hakuna nchi yote duniani ambayo imefanya reforms for 5 years au 10 years. It takes years.
Jamani, wanatamani madaraka, hamna kingine.
Sasa what my point is hawa ndugu zetu ukitaja neno reform kichwani kwao, wao wanachokiwaza ni reform, yani mabadiliko au mapinduzi ya serikalini pale, wao kukaa pale.
Wanataka urais tu.
Sasa kitu ambacho mimi nataka niseme ni ushauri wa bure wa understand ni kwamba CCM iko madarakani muda mrefu sana. Sasa katika huo muda mrefu CCM imejijenga, CCM ina experience, CCM ina watu, ina viongozi, ina mifumo, ina maadili, ina culture.
Ina mifumo, ina maadili.
Sijui umenielewa hapo? Na ndio maana hata ikitokea tatizo dogo sehemu linashughulikiwa, linakwisha.
Wao chochote. Wanataka urais. Sasa imagine hivi kweli mtu unawezaje kwenda kushindana na chama ambacho tayari kina huo mfumo na hiyo experience ya muda mrefu?
Umeona? Sasa
Wewe ndio kwanza unaanza, hujaweza hata kujenga hata hicho chama chako mbadala, hujaweza hata kukijenga hicho tu. Kwanza wao wenyewe binafsi, nilikwambia hichi kitu watu wanakichukulia poa. Wao maisha yao binafsi, ukishaona mtu ambaye hana morals, yeye binafsi hataweza kujenga taasisi yake ya nyumbani, family, hataweza kujenga hata hiyo organization ama kampuni anayoanzisha, hataweza kujenga kitu chochote, hawezi, kwa sababu ya yeye binafsi kwanza. Kabla hata tujaenda tunaangalia wako kwenye hivyo vyama, yani wao watu wanasema kwenye CCM kuna ufisadi, kuna ufisadi kama kwenye hivyo vyama mbadala, kuna ufisadi kama unaofanyika kwenye hivyo vyama vyao. Wamepata sana hizo funding, wamezipata sana hizo ruzuku, wamepata sana. Angalia, hawana ofisi, hizo hela zinaenda wapi? Hivi kweli kama wewe ni mtu ambaye unajiandaa kuja kushika madaraka, unashindwa kuweka ofisi? So how do you expect kwamba yeah?
Kwa hivyo tuseme hivi kwamba kama unashindwa kudili na bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3, unaweza kudili na budget ya serikali ya trillions.
Can you imagine wanaweza kuja kudili na nchi hivi? Wanafanya utani nini hawa watu?
Trillions.
Ndio maana nasema ufisadi wanaozungumza eti huko CCM, huko kwao uko mara 800,000, yaani huko kwao ndio kwenye ufisadi, na waanze kudili na huo ufisadi kwanza, waanze kudili na ufisadi ulioko ndani ya vyama vyao.
Umeona? Kwa hiyo sasa ndo tunarudi kwenye
Ni vyama bado vidogo, lakini wameshindwa kusimamia hizo fedha ndogo ambazo zinaenda kwenye hizo nani taasisi zao.
kwa hiyo sasa tunarudi
Wanaliaga oh, ilikuja nini hiyo ruzuku, akachukua mwenyekiti akasema sijui alikopesha chama, kwa hiyo mtu mmoja analamba mzigo wote.
yeah.
Hao watu ndio wanataka wapewe nchi waje wasimamie rasilimali za taifa. Are you kidding?
Okay.
These people, they are crazy.
So tunarudi kwenye my point, umeona?
Watawaburuza hao watu wachache ambao hawana akili, ndio hao wanaofuatilia umbea, wanafuatilia matusi, wanafikiri siasa ni matusi, hao ndio watawaburuza buruza.
Kwa hivyo ndio maana nikasema hivi.
Watu wenye akili wanawaona wao wenyewe kwanza wameshindwa kujisimamia wao binafsi, na usimamizi wa mtu binafsi unaanza na mtu mwenye values, mwenye morals, mwenye maadili, mwenye heshima. Mtu ambaye hana hivyo vitu hastahili, hawezi kuongoza chochote kinachomzunguka. Kuanzia watoto wake atawatelekeza, familia ataitelekeza, atakuwa na michepuko na laki nane nane. Huyo ni mtu ambaye hafai, hafai,
So mimi labda nirudi nyuma. Tulikuwa zamani tulikuwa tuna kina Mabere Marando, walikuwa kina Mrema, Lamwai, sijui wakaja kina Lowassa nani wakaingia upinzani, of course baadaye akarudi CCM, wote hao mpaka kuja kina Lissu. So hawa wote unaweza uka-argue, kuna baadhi yao unaweza ukasema labda katika hivi vyama vingine waliweza kufanya vizuri kuliko hao waliokuwepo sasa hivi, lakini wote walishindwa na wote yani vyama vyao vilivunjika au kwa namna nyingine vilivurugika vurugika. So maana yake
kwa sababu hao wote sio kwamba ndio wameanzisha chama kipya, wako kwenye hiyo, hivyo vyama viko long time na wao wamekuwepo kwenye hizo system, wameshindwa kuondoa huo ufisadi ndani ya hivyo vyama vyao vidogo vidogo, wanataka kusema eti wanadili na ufisadi.
umeona, sasa vinavunjika, umeona.
Ufisadi upi?
Kwa hivyo my point is ni kwamba vyama vingine kiukweli, kiuhalisia, kwa mtu mwenye akili zake Tanzania, there is no way mkaweza kuendesha Tanzania. There is no way. Tuongee tu kweli, let's just be honest na truthfully kwamba hamna uwezo, hamna capacity, hamna morals, hamna uwezo, you're not smart enough yet kuendesha nchi, kwa sababu kama chama chako mwenyewe kidogo umeshindwa kukiendesha, kama watu wako wenyewe mnashindwa nyinyi wenyewe, umeona, then it becomes a problem kwa chama.
Wewe unaenda kwenye chama wao wenyewe, anza na wewe mwenyewe, you start with you person.
Kwa hiyo mimi nafikiri tunapozungumzia reform sasa hivi, twende tushirikiane na serikali na CCM, si ndio chama chetu, Hivyo reform ziende taratibu, wakati nyinyi mnajijenga kwenye vyama vyenu huku ili muweze kutuonyesha credibility, kutuonyesha credibility kwamba mnaweza kuongoza hata wilaya moja, sio nchi, hata wilaya moja, jimbo, kwa sababu hata majimbo bwana wameshindwa kuonyesha, umeona.
Kabisa. Hicho ndio nilichosema ya. Hicho ndio nilichosema. Kwa sababu hawa watu walishapataga hizo majimbo anyway. Waliwahi kupata lakini still walishindwa.
Alafu sasa baada ya kufikiria kwamba you know what, labda tuongoze jimbo moja au wilaya moja vizuri, tuonyeshe mfano, wameshindwa, wanabaki kukimbilia you want the top top.
Walishindwa.
Yani huwezi ukawa unataka kitu cha juu wakati cha chini hujaweza bado, umeona.
Walishindwa. Walipopata hizo nafasi ndogo ndogo hizo, wao ndio wanazungumzia eti mna njaa ya madaraka, mna njaa, mnataka hela.
Kwa hiyo
Wao walikimbilia kwenye hizi nafasi, walipata, walijaribiwa, wakapewa hizo nafasi. Walifanya nini? Hawakufanya chochote. Ukienda kuangalia hizo organization zao zinakufa, lakini wao maisha yao binafsi yako vizuri. Sijui kama unanielewa.
Baadhi of course, baadhi, sio wote, baadhi.
Hao ambao ndio wako up top, kwani ni wakina nani ambao wanalisia hao wakina Lissu wanaolialia na wakina?
Yeah, baadhi. Wengine ni njaa tu, hawana hela, njaa.
So hao waliopata hizo nafasi ndogo ndogo, ukienda kuangalia maisha yao binafsi ni maisha ambayo ni bora sana kuliko taasisi zao. So hiyo inakupa picha gani? Kama kweli wanataka wao wanasema mali za Tanzania zinatumika vibaya, wao hizo mali walizopata kupitia vyama vyao walizitumia vipi, ikiwa wao maisha yao binafsi ndiyo yanayoonekana mazuri kuliko maisha ya taasisi zao na watu walioweka kwenye hizo taasisi?
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha namna gani kuna corruption ya hali ya juu. Yaani hao ndio wako after matumbo yao. Wangekuwa hawako after matumbo yao, hicho wanachotaka kuja kukionyesha serikalini au kwenye hizi rasilimali za nchi yetu, wangekionyesha kwanza kwenye taasisi zao. Tungeona taasisi ambazo ziko organized, taasisi ambazo zina watu ambao wanalipwa vizuri, taasisi ambazo zimeweka mifumo mizuri. Lakini ukiangalia unaona wao mtu mmoja mmoja akiwa yeye ndio anajinufaisha zaidi. So unajua hata Biblia inasema ukinyoosha kidole kimoja vitatu vinakuangalia, eh? Kwamba kabla huja unataka utoe hichi kinaitwa kiboriti au kinaitwa kibanzi.
Ah, boriti, boriti bana.
Kibanzi. Kibanzi ni kitu kidogo sana kiko kwenye jicho la mwenzako unakiona, lakini Biblia inasema nenda katoe kwanza boriti ambalo liko kwenye nini, kwenye jicho lako wewe, ambaye unanyoosha sana kidole. Kwa hiyo unanyoosha kidole kimoja, lakini vitatu vinakutazama. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba usitake kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati kwako kuna boriti. Ndio nimesema waakisi maisha yao. Watanzania wanawajua hawa, hivi vyama vimekuwepo long time na walishapata na nafasi pia, lakini siku zote wanalia na ufisadi ndani ya chama chao kwamba fedha uwaga anachukua mtu mmoja.
So tumalizie kwa kusema hivi kwamba very simple, wakati wao wanaendelea kuvunjika, kujianzisha upya, kuvunjika, kujianzisha upya, CCM bado iko vile vile, iko pale pale, iko imara na inazidi kujengeka, vision zinazidi kuwa kubwa.
Ndio hivyo bado wajifunze sana basi, imara inazidi kuwa imara. Mm. Yeah.
Kwa sasa hili ni somo kwao, ni somo kubwa kwao kwamba tukizungumzia sasa hivi wanavyosema wanataka reform, reform, reform ianze kwao, ianze kwao, ianze kwenye maisha yao, ianze kwenye nyumba zao, ianze kwa wake zao, ianze kwa watoto wao, then tuione hiyo reform kwao.
Yeah. Wakaanze kwao kwanza. Yeah. Ehe. Mhm. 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 Yes.
Then wakati wanapokwenda kukaa kwenye meza, tunasema Mama Samia hajawakataza.
Yes. Ehe.
By the way, mnataka reform, let's sit on the table, tukae kwenye meza.
Yeah. Lakini before there, kama ulivyosema, waanze na wao binafsi, waangalie na familia zao kwanza, waangalie na hivyo vitaasisi vyao kwanza, then ndio hapo tukishaona kwamba nao they are organized, ndio wanaweza ku yes.
Umeona, let's sit on the table tufanye, umeona. Yeah. Then tuendelee na hizo reform zingine, lakini in the meantime mnakaribishwa kukaa na mama, hakuna shida.
Yeah.
Na nasema tena, narudia tena mfano, maana mnapenda sana kutumia Mandela. Mandela pamoja na sifa zote tunazompa Afrika na dunia, alikaa kwenye meza na makaburu. He sat, alikaa kwenye meza na makaburu wakaongea, na baada ya hapo akatengeneza reconciliation South Africa. Sasa nyinyi wa Tanzania, nyinyi mna kina Tundu Lissu, sijui akina nani Lema, nyinyi kuna ubaya gani uliotokea Tanzania hamtaki kukaa kwenye meza kuongea reconciliation, kujenga Tanzania? Yes, hata ikichukua 20 30 years, who cares? Hata ikichukua miaka 40 kuitengeneza Tanzania reform, hata 100 tunajenga.
Hata 100.
Lakini nyinyi tatizo lenu mnachokiangalia ni kimoja, mnataka maslahi yenu, ndio maana mnataka haraka haraka tu hivi hivi. No, there is no fixing ya kitu ya dakika moja.
Nataka
That thing will never happen.
nendeni mkajifunze uongozi kwa CCM, kwa CCM modo, mwanze kwenye family zenu.
Kwa hiyo mkajifunze kwanza uongozi kutoka CCM, mchukue ile model ya kuweza kudeal na changamoto zenu kwanza, then unaona CCM tunaweza kudeal na changamoto zetu vizuri tu, openly, wazi.
Na unaona kabisa watu waliolelewa kwenye maadili, unaona kabisa jinsi watu wanavyolelewa mifumo, wana maadili, wana taasisi, wanaanza kulea kuanzia watoto, kuna chipukizi, kuna nini, hizo zote ni foundation.
Sijui umeelewa? Yani inadili na changamoto, tunaona maadili, tunaona mifumo, umeona, ambaye anakosea, ambaye inabidi tuongee hadharani, tunaongea hadharani, sijui umeelewa? Ni mfumo, there's a structure,
Ndio maana ukuti vijana wa CCM wanatukana ovyo, kwa sababu hayo sio maadili, sio maadili yetu.
wanaongea ongea vitu vya ajabu, umeona. Sasa jamani, tunawasaidia tu.
Kutukana tukana tukana sio maadili yetu,
Kwa hiyo tukisema reform, kama kweli you want the reform, sit on the table, ongeeni na mama, let's sit on the table, lakini Tanzania haijengwi kwa miaka 5 au 6 au 7. It will take years, haijengwi kwa vurugu.
na haijengwi kwa vurugu.
Cha mwisho namalizia tena kwa kusema jamani guys, kwa yoyote tena kwa mwisho wa kumalizia, atakayekuwa na video au atakuwa na ushahidi wa mchungaji yoyote, askofu yoyote au mkubwa wa taasisi yoyote, sio lazima ya kidini, mtutumie.
Nyerere mwenyewe hakutuleta kwa vurugu kwenye hii, wataendelea kufungiwa tu matatizo.
Tunatoa 250,000 mpaka milioni 1. Haya, kazi iendelee.